Haya. Garissa hoye! Garissa hoye! Garissa hoye! Asanteni, tumerudi Garissa. Mna furaha, mna furaha. Asanteni sana kwa kutukaribisha Garissa. Tumerudi, maana yake tumerudi hapa Garissa na mwenendo mpya. Tumerudi kuambia wananchi wa Garissa kumepambauka, kumepambauka. Jogoo ikawika mara tatu, amkeni twende kazi. Kazi ya ukombozi wa tatu wa Kenya imeanza, imeanza. Garissa ndio mlango ya mashariki ya kaskazini mashariki. Garissa is the gateway to northern Kenya. Ndio sababu tulisema tunaanza hapa Garissa. Tunajua kwamba mmekuwa na shida mengi zaidi. Tunajua mambo ya COVID imepiga nyinyi hapa. Tunajua mambo ya drought, mambo ya ukame, vile vile mna shida nyingi hapa zaidi. Tunajua vile mifugo zimekuwa zinakufa kwa sababu ya ukosefu ya maji. Tunajua sura ya kiuchumi. Mimi vile mnavyojua, ndio nilikuja hapa Garissa nikiwa waziri wa barabara na ujenzi, na nikasema kwamba tutajenga barabara ya lami kutoka Garissa Nuno mpaka Modogashe, sivyo? Sio, nasema hiyo barabara itatoka Modogashe ingie Wajir iende mpaka Mandera, tena itoke Wajir iende mpaka Moyale. Ile ingine ya Lapsset ya Lamu inakuja tayari kupitia mpaka Isiolo mpaka Addis Ababa, na reli itafuata. Sawa sawa. Najua mambo ya usalama, najua mambo ya usalama na mambo ya elimu ya watoto. Tunataka kuona kama watoto wanapata chakula sawasawa katika mashule, school feeding program irudishwe sawasawa. Alafu vile vile ukosefu ya walimu, mimi najua mambo ya ukosefu ya walimu hapa. Tunataka kuona kama walimu wanakuwa wengi. Tunataka serikali ipewe watu ambao wanatoka eneo hii nafasi nzuri ya kuingia katika elimu ya walimu, ili tupate walimu wengi ambao wanatoka hapa North Eastern. Sawa sawa? Sawa sawa. Kwa upande mwingine, tafadhali, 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 tunasema hapa hii mko na mifugo mingi zaidi. Hapa inaweza kuwa kiini ya uchumi wetu. Kwa upande wa mifugo, tunataka KDF iwe inanunua ng'ombe na nyama kutoka hapa. Tunataka kujenga kichinjio nzuri pande hii, ili nyama nyingi inatoka hapa inaenda Nairobi, zingine zinachukuliwa na ndege naenda mpaka kule Saudia, kule Dubai, katika miji hii. Sawa, hiyo itaweza kuinua uchumi wa wakazi wa hapa. Hii ndio sababu mimi nimesema tunataka kuanza safari mpya na vijana, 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 mko tayari? Msingi ya ukombozi wa tatu ni vijana.
Uchumi ambayo itaimarisha vijana. Tunataka vijana wetu wanapata elimu sawasawa, kuanzia nursery, kuingia primary, kuingia secondary, na wanaenda kwa macolleges, wanafundishwa taaluma. Wakitoka pale wanapewa mikopo ya pesa ya kuanzisha biashara yao sawasawa. Tutaanzisha wizara ya vijana, Ministry of Youth Affairs. Tena tutakuwa na tume, National Youth Commission, ambayo isimamie tu mambo ya vijana, kuhakikisha ya kwamba kandarasi yote za serikali asilimia 30 inaenda kwa vijana. Elewa sawasawa? Alafu vijana wanapata pesa ya kuanzisha biashara na walipishwe riba yoyote. Sawa? Hiyo itaweza kuinua vijana wetu kwa hali ya ufukara. Unaelewa sawa sawa? Moja, uchumi bora, uchumi bora, uchumi bora. Garissa Tilim, Garissa Ria, Garissa Ria, Garissa Tialala, Garissa Tialala,